Tabora, karibu Toronto.
Huu utajiri tulionao wengi tusingejua, uongo kweli? Lakini pia kuweza kuuza kwa dunia. Tabora tunajulikana wakulima wa tumbaku, wakulima wa pamba, walina asali, lakini kumbe kwenye utalii tumo. Uongo kweli? Mzee wangu wewe ndio mwenyeji sana hapa. Hebu tusalimie na utueleze machache. Karibu sana. Salama.
Sasa hapa tupo kwenye kituo ambacho kinaitwa kituo cha mambo ya kale cha Dr. David Livingstone. Kituo hiki kiko chini ya usimamizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Na kituo hiki asili yake inatokana na biashara ya utumwa. Kama kule ambapo niliwapeleka kwenye barabara ya watumwa, watumwa wakishapitia kwenye lile eneo walikuwa wanafikia hapa kwenye eneo la Kwihara. Na zamani mji wa Tabora ulikuwa uko huku kwenye mji wa Kwihara pamoja na Itetemia yake. Sasa asili ya Waarabu kuja kukaa hapa kwa wingi ilikuwa inatokana na mtemi wa Wanyamwezi ambaye alikuwa anatawala kwenye miaka ya 1800 ambaye alikuwa anaitwa Mtemi Swetu. Mtemi Swetu alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Fundikira. Fundikira huyu naye alikuwa na kawaida ya kufanya biashara kutoka huku maeneo ya magharibi mwa Tanzania na maeneo ya mashariki. Kipindi hicho kulikuwa na biashara kubwa sana kati ya mwambao wa mashariki ya Afrika pamoja na mashariki ya mbali kwa maana ya Middle East. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wa Kinyamwezi walikuwa wanaenda maeneo ya pwani kupeleka bidhaa mbalimbali zikiwemo pembe za ndovu, ikiwemo madini, almasi, dhahabu, ngozi za wanyama pamoja na nta na asali. Sasa huyo Fundikira ambaye alikuwa ni mtoto wa Mtemi Swetu, yeye alifanya urafiki na Waarabu wakati anaelekea kule maeneo ya pwani. Kwa hiyo yeye ndio aliwakaribisha Waarabu wengi sana kuja kukaa hapa eneo la Kwihara. Akawaambia, mtawapa eneo kule, mtajenga makazi yenu, mtakuwa mnatafuta bidhaa zenu, mkishapata idadi ya kutosha mtakuwa mnasafirisha. Kwa hiyo neno la Kwihara miaka hiyo ya 1800 akaja na alternative ni jinsi gani ya kuja kuendeleza dini huku bara la Afrika. Kwa hiyo akaandika taarifa nyingi zinazohusu bara la Afrika, ambayo taarifa aliandika kwenye kitabu ambacho kinaitwa Mnyanyembe Juno. Ilikuwa na takriban kurasa 400. Katika hicho kitabu ndio kilitengeneza ushawishi mkubwa kwa ndugu zake kule Ulaya, kulijua vizuri hili bara la Afrika. Baada ya kulijua vizuri bara la Afrika kuja kulitawala. Lakini Livingstone vile vile alitaka wale wenzake waje kutawala huku, lakini vile vile taasisi za dini zije ijenge makanisa, zijenge shule, zijenge hospitali. Livingstone kama misionari, lengo lake kubwa lilikuwa ni kuleta ustaarabu huku barani Afrika. Na leo hiyo tunajua kwamba ustaarabu wa binadamu ni elimu, ni dini, ni kujua Mungu, ni kupata afya bora, ndio ustaarabu kila mtu hapa anapigania. Kwa hiyo mara tu baada ya kuandika hiyo Juno, Livingstone aliamua aondoke hapa Tabora rasmi tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1872, akarejea tena Kigoma, baadaye akawa anafuata kando kando ya ziwa Tanganyika mpaka alipofika wilaya ya Kalambo, kule mkoani Sumbawanga, ambapo hiyo wilaya inapakana na Zambia. Ilikuwa ni mwaka 1873 Livingstone alielekea Zambia. Akiwa Zambia huko alianza kuugua na ugonjwa wa kuharisha damu pamoja na malaria, na bahati mbaya mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873 alifariki rasmi akiwa nchini Zambia. Mara tu baada ya kufariki, watumishi wake ambao walikuwa ni Watanzania wanaitwa Juma na Susi walipasua tumbo la Livingstone wakaondoa sehemu ya moyo wake. Kwa hiyo moyo wa Livingstone umezikwa huku barani Afrika katika nchi ya Zambia, lakini sehemu ya mwili uliobaki, ule mwili ukaushwa kabisa kama samaki wakavu na ukaanza kusafirishwa mwili kwa muda wa siku 285, kwa sababu alitoka Zambia ndani ndani mpaka wakafika hiyo wilaya ya Kalambo, wakawa wanapandisha kufuata mwambao wa ziwa Tanganyika mpaka Ujiji Kigoma. Walipofika Ujiji Kigoma, au jamaa wakaendelea kubeba hiyo maiti kwa miguu kwenye machela mpaka Bagamoyo. Walipofika Bagamoyo, ule mwili waliulaza kwenye kanisa la kwanza kama nilivyosema kujengwa kwa nchi za Afrika Mashariki, ambapo ule mwili ulazwa siku moja. Siku ya pili yake ulipelekwa Zanzibar. Msimu wa upepo ulipokuja, kwa maana zile za monsoon wind, mwili wa Livingstone ulisafirishwa kutumia njia ya jahazi kwenda kufika kwao nchini Uingereza, Ambapo rasmi alizikwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 1874. Baadaye Mwarabu huyu alipata taarifa kwamba Livingstone ameshaondoka hapa. Kwa hiyo mwaka 1875 Mwarabu alirejea hapa na kuendelea na biashara zake za utumwa mpaka ukoloni ulipoanza rasmi mnamo mwaka 1885 wakati Wajerumani walipokuja huku kwetu Tanganyika kutawala. Sasa wakati wazungu wanakaa kuligawa bara Afrika, moja makubaliano ni kwamba taifa lote la Ulaya ambalo linakuja kutawala barani Afrika lazima likomeshe biashara ya utumwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.